Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Kaveya TV Online, na ninakuletea tena kipindi chetu ambacho ni cha uchambuzi wa kitabu chetu, kitabu ambacho ni cha jinsi ya kufichua, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Kabla sijaenda kuzungumza chochote kwa ajili ya hilo, nimwombe Mungu sasa ili tuweze kwenda pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema ya ajabu ya kipekee ambayo tena wakati huu umetupa neema kuwepo tena mahali hapa. Ninaomba kwa sababu wewe ni Mungu umetupa neema hiyo, utusaidie kwenda kufanya kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu hiki cha jinsi ya kufichua, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, ili kila mmoja Bwana anayetusikia apokee kwa neema katika jina la Yesu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala, na kumbuka, kwa sababu tulikuwa tunaendelea, nikakwambia kuna wakati tutaendelea tena. Tumekuja tena kwa part 2 ili tuendelee kuchambua kitabu hiki. Niendelee kukuletea sasa uchambuzi wa kitabu hiki. Nikasema nini siri ya kitabu hiki? Huku ndani tukasema ni neno la Mungu. Lakini hebu tusogee mbele kidogo mahali ambapo tuliishia wakati nilipokuwa Kigoma. Nikahubiri Injili kwa muda wa siku 8, ile semina ambayo mtumishi wa Mungu Amiel Katekela pia alipatikana kwenye semina hiyo. Jinsi ambavyo tulifahamiana na yule mchungaji mzee wangu askofu mstaafu wa kanisa la EAGT, mpendwa wangu katika Bwana, baba yangu wa kiroho mzee Alexander Mgunda, jinsi ambavyo tumefahamiana naye kihistoria. Nilikutana naye hapa Sikonge nikiwa nimetokea Mwanza, na wakati nakutana naye hapa, yule mzee alikuja kufanya semina moja hapa Sikonge, na sasa katika semina ile nilihudhuria, akazungumza neno moja ambalo lilinigusa sana. Neno hili ilibidi nianze kulifanyia utaratibu, ni jinsi gani kuna watu wanafanya vitu vya namna hiyo. Akaniambia kuna wakati mtu mmoja alitoka Kongo DRC akapita Kigoma, akasema ameonyeshwa na Mungu kwenda kuhamisha mzimu wa kichawi kule Kigwa, na daraja moja pale Kigwa. Akasema kwa hiyo ninakwenda Kigwa, sehemu moja panaitwa Kigwa. Alipokwenda akaingia kwenye maombi ya siku 3 kuhamisha ule mzimu ambao ulikuwa wakati mwingine unasababisha ajali nyingi sana barabarani pale Kigwa. Ulikuwa ni mzimu wa kichawi na ulikuwa unakula damu nyingi sana za watu kwenye eneo lile. Mtumishi wa Mungu kutoka DRC Congo akatumwa akapitia Kigoma. Alipopitia pale Kigoma akakutana na mzee Alexander Mgunda. Wakati huo mzee Alexander Mgunda alikuwa analisimulia tukio hili, mimi nilikuwepo. Akasema baada ya kuhamisha ule mzimu kwa maombi ya siku 3, mzimu ule ulipaa kwenda hewani, ulipanda kwenda juu, alafu ukaelekea kusini mwa Tabora. Anasema kwa maelezo ya yule mtumishi wa Mungu kutoka Congo DRC, akasema mzimu ule ulikwenda ukapanda kwenye mlima, ukakaa kwenye mlima, chini yake kuna mission kubwa, lakini pembeni yake kuna visima vya maji vingi. Wakati anazungumzia hivyo, mzee Mgunda akatambua ni Sikonge, mzimu ule ulipanda Sikonge. Na sasa wakati tunaendelea sasa, likawa linanigusa sana, kama kitu hiki kilikuja Sikonge, maana yake kitaendelea kuwatesa watu wa Sikonge. Na hapo ndipo nilipoanza kupata wito wa kuja Sikonge kufanya kazi ya Mungu. Kumbuka nilikwambia nilipofika nilipokelewa na wanawake wanne. Kwa naeleza nilipokelewa na watu wanne kwa nguvu za giza ambao walikuwa wananifuatilia nikiwa natokea Mwanza. Kumbe walikuwa ni wahusika wakubwa wa ule mzimu, na kati yao mmoja alikuwa dereva, kwa sababu ule mzimu alikuwa ni joka mkubwa sana. Joka yule alikuwa na uwezo wa kubeba watu 500. Wakati anasimulia yule mtu mmoja ambaye alikuwa dereva wake, akasema joka yule ana ukubwa wa barabara, magari yale yanaweza kupishana magari mawili, na ana urefu wa kama mita 100, na juu ya mgongo wake Kuna mabaka, yani kila baka ni siti, watu wanakaa pale. Kwa hiyo wana uwezo wa kukaa watu 500 kwa yule joka, na akawasafirisha akawapeleka sehemu mbalimbali kwenda kufanya uchawi. Kwa hiyo mimi niliposikia hapo ikabidi sasa mimi nihame, nikapata wito wa kuja Sikonge ili nione kuna kitu gani kinaendelea na kuna kitu gani kinawatesa watu wa Mungu Sikonge. Kwa hiyo nilipofika Sikonge ndo kati ya wale mabinti wanne ambao nilikuwa nazungumza habari zao walinipokea na wakakutana na nguvu ya Mungu, walinipokea kichawi wakakutana na nguvu ya Mungu. Mmoja wao binti huyo alikuwa anaitwa Sara na anaishi mtaa wa Usega. Yule binti ndio alikuwa dereva yule nyoka mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumkamata akaeleza, mimi huwa ni dereva, ninaendesha nyoka moja mkubwa sana ambaye pia huwa anawachukua watu mbalimbali kuwapeleka kwenye maeneo yao ya kichawi, anakwenda kufanya uchawi. Kwa hiyo yule nyoka alitumika pia kama usafiri. Kwa hiyo wakati naendelea kuwa naye, akanipeleka mahali fulani kwenye mlima wa Misheni, akanionyesha sehemu ambayo huwa wanamtunza, akanionyesha mlimani maeneo matatu ambayo huwa wanaweza kumtunza, lakini sehemu moja tena ya chini kule kwenye visima akanionyesha mahali ambapo huwa wanamtunza. Kwa hiyo ikabidi sasa nipande mlimani siku moja kwenda kufanya maombi ya mkesha. Nilikesha mlimani mahali fulani, kuna jiwe moja kubwa ambapo walikuwa wamesema eneo lile huwa wanafanya huwa anatokea, walikuwa wanamuita wao ni babu wa kuzimu. Babu wa kuzimu anatokea pale, anawapokea. Maumbile yake ni ya kutisha. Wakati mwingine anasema nywele zake ni nyasi, upande mmoja ni paka, mikono yake ni miguu ya mbwa, yani ni jitu la ajabu linalotisha. Kwa hiyo lile huwa linawapokea kwa ajili ya kuwapa nguvu tesa watu wengine. Waliponielekeza lile eneo, nikaenda kukesha na maombi ya siku ya usiku mzima mpaka saa 12. Nilipokesha kwenye yale maombi, nilishuka sasa kuendelea kuhubiri Injili. Kumbe yale maombi yalikuwa yamefanya mambo ya ajabu sana. Wakati nashuka kwenye yale maombi ya ule mkesha, nilikutana na watu wakiwa wamenikasirikia sana. Yaani si mabinti, si vijana, wakati mwingine na sikujua, sikutambua. Baadaye yule binti mmoja akaniambia, umesababisha ajali kubwa sana kule mlimani kwenye maombi yako uliyoyaomba kule mlimani. Umesababisha ajali kubwa sana. Kwa hiyo sasa nikaona wamenipangia mbinu ya kunihamisha. Wakati huo hiyo siku, wakati tunaendelea, yule binti akawa ameleta vitu sasa. Akaleta vitu kadha wa kadha kutoka kwenye maeneo ya nyumbani kwao. Aliponiletea basi wakawa wameniinukia pamoja na lile tukio la mlimani, wakawa wameniinukia mtaa mzima. Kwa hiyo nikashtakiwa. Nakumbuka wale watu wanaofahamu maeneo ambayo mimi nilitumika, eneo la Usega, kipindi hicho alikuwa mwenyekiti mmoja anaitwa Berita Kateve. Akapokea mashtaka hayo, wakauliza huyu ni mchungaji wa aina gani anayeweza kukamata wachawi? Bila shaka naye ni mchawi. Kwa hiyo wakaniweka barazani. Waliponifikisha kwenye lile baraza wakasema lazima tulichome kanisa lake kwa sababu huyu sio mchungaji wa kawaida anayeweza kukamata wachawi na wachawi wanajieleza wenyewe. Ni mchungaji wa aina gani huyu? Hatujawahi kuona mchungaji wa namna hii. Wachawi wanakwenda wanapeleka vitu vyao alafu wanakwenda kujieleza wenyewe. Kumbe jinsi ya kufichua, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho ilikuwa inafanya kazi. Yale maombi yalikuwa yamepanda sana kwa kasi, kwa sababu nilikuwa naendelea kuomba kwa muda mrefu wa kutosha na mikesha mingi sana. Nilikuwa nafanya mikesha kwa ajili ya kuthibitisha ujumbe ule ambao Mungu amenipa. Je, ni uhakika au ni kitu gani kinaendelea? Kwa sasa waliponishtaki ile siku ya kwanza, wakasema tunataka tukuhamishe. Na wakati naanza nilikuwa nimejenga tu kanisa la nyasi kwenye eneo lile, kanisa la nyasi. Wakasema tunataka kulichoma na hilo kanisa ili huyu mtu asiwepo kabisa mitaa hii ya Usega. Na kweli nilihudhuria yale mashtaka, nikazungukwa na wale mabinti wote ambao walikuwa wamekamatwa kipindi hicho na nguvu za giza kwa ajili ya kunifanyia uchawi, na wamewafanyia uchawi watu wengine. Wakanikusanyikia wote, wakaanza kunishtaki kwa pamoja wakisema bila shaka huyu ndiye anayewarushia uchawi, bila shaka huyu ndiye anayewapandia uchawi. Kwa hiyo wakati kabla hatujaendelea na kesi ile, nikagundua nimesharushiwa vitu vingi sana vya kigiza. Nguvu za giza zimetapakaa kwenye lile eneo. Nakumbuka siku hiyo nilishindwa kwenda kwenye kuandika message kwa simu yangu. Nikagundua tayari hapa nimezidiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo nikatoka nje kidogo, nikapata vocha, nikawaandikia washirika wangu watatu wanne hivi. Nikamwambia ingia kwenye maombi kwa sababu tayari niko kwenye kesi hapa na wanataka kuningoa, wanataka kuniondoa kwenye eneo hili nisihubiri kwa sababu wao wanasema tayari mimi ndiye napanda nguvu za giza kwenye maeneo haya. Niliporudi kwenye tukio nikaanza kueleza sasa jinsi gani ni wanapatikana hawa watu, jinsi gani wanafichuliwa hawa watu. Wakaanza kujieleza. Kati yao moja ndiye aliyenitetea. Akasimama akasema hivi, sisi hatujawahi kuona huyu mchungaji kama ni mchawi. Lakini tunachokijua sisi huwa tunatumwa na wachawi ili kwenda kumjaribu yeye na kwenda mahali fulani. Kwa hiyo sisi binafsi huwa tunafundishwa uchawi.
Kwa namna hiyo wametuleta hapa, na hata wale watu wengine ambao huwa wanatufundisha wako kwenye kundi hili hili la mashtaka. Na kwa kweli kulikuwa na watu wamekusanyika wengi. Watu walikuwa wamekusanyika wengi, wanataka kusikia hatima ya mchungaji anayetaka kufukuzwa kwenye lile eneo ni gani. Lakini sasa yule binti aliposimama akasema hivi, mchungaji sio mchawi, isipokuwa sisi huwa tunafundishwa uchawi, na kati ya watu ambao huwa wanatufundisha wengine tunao hapa hapa barazani. Na akauliza yule binti akasema, je, tunaweza kuwataja ili wajulikane kama ni wale ambao huwa wanatufundisha? Nakumbuka kama utakuwa unanifuatilia, hata mwenyekiti wa wakati ule Beri Takateve, utakumbuka siku hiyo akasema Beri Takateve kwa hekima zake, na mheshimu sana mwenyekiti wa kitongoji huyu, akasema tafadhali sasa usiwataje wale walioko kwenye kundi hili. Lakini mimi niliona tayari wanakwenda kufichuliwa wengine ambao walikuwa wamejificha, wanataka kunifanyia vurugu ili nisifanye injili, lakini walikuwepo hapo tayari. Yule binti akasema nataka niwafichue, niwaeleze hapa hapa. Beri Takateve akasema basi acha usizungumze chochote kuhusu hao. Na tangu siku hiyo Beri Takateve ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, ni sauti ya mtaa, akasema amruhusiwi tena kumzuia mchungaji kwenda kuhubiri kwenye eneo la Usega, badala yake muache ili aendelee kufichua. Wakati tunaendelea hapo, zinaendelea kutajwa zile siri, nikaona kati ya wale wale waliokuwa wamenishtaki kwenye lile baraza wakaanza kulipuka mapepo pale, wakaanza kulipuka mapepo pale. Baadaye mimi nikawa nimeachana nao. Nilivyoachana nao basi, kwa sababu nilikuwa nimepata ridhaa ya kwenda kuendelea kuhubiri, niliendelea kuhubiri injili ya Yesu na hakuna tena kitu ambacho kilinizuia. Lakini mapambano yaliendelea kuzidi sana, mapambano yakaendelea kuwa mengi, makali ya nguvu, maanake tukawa tunashindana kinguvu za giza, ana kwa ana, ana kwa ana. Nakumbuka siku moja nikiwa kanisani, akaja mtu mmoja, nikafikiri labda ninaona kwa macho haya ya kawaida, lakini kumbe nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho. Akaja mtu akaingia kanisani, akakaa kiti cha mbele kabisa. Cha kushangaza, yule mtu alikaa kwa muda mfupi sana, dakika kama 5, wakati naendelea kuhubiri. Alipokaa zile dakika 5, baadaye akawa ameondoka. Nikasikia tetemeko kubwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo niliposikia tetemeko kubwa ndani ya kanisa, nikahoji niliokuwa nao mle ndani. Nikahoji, hivi mtu aliyekuja humu ndani mmemuona? Wakasema sisi yule mtu hatujamuona. Nikamwambia ameingia mtu hapa sasa hivi na amekalia kiti cha karibu na mimi. Wakasema hatujaona mchungaji, wakasema hatujaona mtu, bila shaka labda umeona tofauti. Nikamwambia nikagundua kumbe hili jambo lilikuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu alikuwa amekuja kunitesti, kujaribu kuna nguvu gani kwenye mahubiri haya, kuna kitu gani kinaendelea kwenye eneo hili. Baadaye tetemeko lile, mtikisiko ulipoisha, ulipoondoka, kukawa na mshale fulani ambao aliuacha kwenye lile eneo la kiti. Ndo nikauchukua ule mshale nikawaonyesha, nikawaambia mnauona huu mshale? Wakasema hey, nani aliyepanga viti? Mtu aliyepanga akajitokeza akasema nimepanga mimi vile viti. Nikamuuliza ulipanga na huu mshale? Akasema sijapanga na huu mshale. Nikamwambia huyu mtu ndiye ameacha mshale huu hapa. Nikamwambia sasa hii ndio silaha ambayo ilikuwa imekuja kufanya nini? Kutudhuru hapa kanisani. Kwa sababu watu wanapambana jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Hii nguvu ikaendelea kupamba moto. Siku moja nikiwa kanisani, tulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mzee wa kanisa. Alikuwa mzee wa kanisa aliitwa Simon Ukongo. Yule bwana tulikuwa naye madhabahuni. Wakati naendelea kuwepo pale madhabahuni, nilikuwa na vitu ambavyo kulikuwa na kiboksi fulani cha vitu vyangu vya media. Wakati naendelea kuzungumzia hilo, nikaona kiboksi moja kimegongwa. Tap! Kilipogongwa kile kiboksi nikashangaa, kuna kitu gani kimetokea? Nikaona kitu cheusi kimesimama karibu na mimi. Kumbe alikuwa joka moja mkubwa sana. Yule nyoka akawa amesimama namna hii, ananitazama mimi. Sasa nikaanza kushangaa, hii imetokea nini kuja kanisani joka mkubwa kiasi hiki? Yule joka watu wote wakakimbia, wakakaa pembeni, tukabaki tumetazamana naye. Wakati naendelea kumtazama yule nyoka, baadaye nikaona amedondoka chini pap. Alivyodondoka chini akaendelea. Yule kijana ambaye tulikuwa naye nikamwambia mpige yule nyoka. Hakuweza kumpiga yule nyoka, hakuweza kwa sababu alikuwa mkubwa sana. Na akajaribu tu kuchukua ni kama jiwe, akamgonga mgongoni, akapata mchubuko kidogo, lakini hakuna aliyeweza kumpiga yule nyoka. Alitoka vile vile akaondoka. Baada ya wiki moja kwenye maombi ya jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, tukawa tumempata binti mmoja ambaye tukio wakati linafanyika kwenye milima ile ya misheni alikuwa analiona na lilifanyika Usega. Akaja akatusimulia akasema, mlikuwepo kanisani Kuna nyoka mmoja mkubwa sana alikuja akaingia kanisani na akasimama namna hii kwa kutazamana na mchungaji. Akakuwa nyoka, akamtaja yule nyoka, akasema yule nyoka alikuwa ni fulani, na kama mngemuua yule nyoka angekufa fulani, kwa sababu wakati anatumwa kule mlimani, kwenye huu mlima wa misheni, wakati anatumwa kule kwenye mlima wa misheni, sisi tulikuwepo kwenye hilo tukio. Kwa hiyo walimpa sindano, alikuwa mtu yule, alikuwa mtu, alipewa sindano, akasema mfike pale mchome mchungaji ile sindano, na kumbe ile sindano ilikuwa ya sumu. Sasa mambo ya rohoni katika ulimwengu wa roho unaona ni kama nyoka, lakini kumbe ile ilikuwa ni sindano, maana yake ungeona kama nyoka. Yule binti akasema kama ungegongwa ungechomwa ile sindano, maana yake pale pale ungeanza kuugua ni kama umegongwa na nyoka. Sasa wangekupeleka hospitali ungekufa, lakini wangekuombea ungepona. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anakumbuka kama kuna maombi wakati tayari kuna mtu amegongwa na nyoka. Bila shaka watu wangeanza kufukuzana, tumpeleke hospitali tufanye hivi. Lakini sasa yule nyoka alipokuwepo pale, akasema point moja, yule binti akasema, akaniuliza, unaona yule nyoka alivyosimama vile? Ndiyo. Nikamwambia ndiyo nilimu. Baada ya alivyosimama hivi, alikuwa ametazamana na vitoto, yeye akatumia kusema vitoto. Akasema vitoto, huwa una vitoto mchungaji, huwa una vitoto viwili unatembea navyo. Kitoto kimoja kinakuwa kimekaa upande mmoja na kitoto kingine kinakuwa upande mwingine. Kwa hiyo vile vitoto vikawa vimetazamana na yule nyoka. Uliona amesimama ametulia hivi, alikuwa hakuangalii wewe, alikuwa anaviangalia vile vitoto. Kwa hiyo baadaye vile vitoto vikamtolea uwezo aliyokuwa nao, kaanguka. Nikagundua aha, kumbe vile vitoto havikuwa vitoto anavyovisema yeye ni vitoto, isipokuwa walikuwa ni malaika walinzi wale wanaomlinda kila mcha Mungu. Mahali popote unapokuwepo unakuwa na malaika. Nataka nikutie moyo wewe mtazamaji wangu, unaponitazama mahali popote, umeokoka, unampenda Yesu, mahali unapotembea una malaika wanaokulinda. Kwa hiyo usiogope, nguvu yoyote ile ya kishetani haiwezi kukudhuru wakati wowote ikiwa unatembea na Mungu vizuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu wa chaneli hii unayenifuatilia kwenye kipindi hiki cha uchambuzi, uone vitu hivi kwamba ni vya ukweli na ni vya kweli kabisa tunavielezea. Kwa hiyo ni jinsi gani kitabu hiki kimeendelea kufanya mambo makubwa, kimeendelea kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Ndio jinsi hiyo ninayokuelezea. Hakuna kitu kilichojificha wakati wowote, wakati tulipoingia kukizungumzia kitabu hiki. Nakumbuka misheni wanakijua wale watu wanaofuatilia vizuri huduma yangu Sikonge na misheni, na hasa maeneo ambayo nimekuwa nikihubiri na sehemu zingine mbalimbali, wanajua jinsi ya kufichua, kurudisha na kumiliki, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, jinsi kimefanya kazi kubwa, kazi kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, nikwambie matukio haya ninakwambia ni ya kweli na yana ushahidi ndani yake, sio vitu ambavyo vinavyotengenezwa. Ni ujumbe ambao unafanya kazi mpaka sasa hivi, ni ujumbe unaofanya kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ninataka nikwambie sasa, wakati tunahitimisha kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu, kitabu hiki kimekuwa ni muhimu sana kwenye maisha yako. Na sasa kama hivyo tunavyoelezea jinsi ya kufichua, kurudisha na kumiliki, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho, utaanza kujifunza sasa kwenye maisha yako ya kawaida. Unakutana na vitu gani? Unakutana na changamoto gani? Kuna maisha ambayo unakutana nayo kiuhalisia, unaona ni kama ya kawaida, lakini maisha yale, vitu halisia vya kwako vinakuwa vimefichwa mahali fulani. Yaani unatembea lakini si yule unayetembea kiuhalisia, lakini yule ambaye ulitakiwa uwe wewe au vitu vyako vilivyotakiwa viwe wewe vinakuwa vimefichwa mahali fulani. Na wajanja wao wanajiita wajanja, wengine huwa wanajiita wataalamu. Hakunaga cha mtaalamu kwenye eneo hilo. Maana yake wanakuwa wamejificha tu na wana uwezo wa kuficha vitu vyako. Jinsi gani unaweza ukajinasua kwenye maeneo hayo? Fuatilia sana jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Baada ya kuhubiri sana mambo ya jinsi hiyo, kama hivyo nilivyokuambia, nikaandika kitabu hiki, lakini baadaye nikaja nikaandika kitabu kingine kama unavyokiona hapa. Hiki kinaitwa Pesa ni ya Kiroho, na chenyewe kinazungumza sana kufichua jinsi wakati mwingine hata uchumi wa mtu unaweza ukafichwa mahali fulani, familia ya mtu inaweza kafichwa mahali fulani, kazi ya mtu inaweza kafichwa mahali fulani. Kila kitu tu kinaweza kikafichwa kwa sababu kuna mtu anayejitengeneza ili atumie maisha ya mtu mwingine, na kuna watu wengine wameishi wanatumia maisha ya mtu mwingine, yani wamemchukua mtu fulani wakamficha mahali fulani, yeye anafanya kufanikisha kazi ya mtu mwingine, anafanya kazi kufanikisha kazi ya mtu mwingine, lakini kiuhalisia hajawahi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu maisha yake yanakuwa yamefichwa katika ulimwengu wa roho, na hivyo mtu mwingine anayafaidi, si yule mwenye anayeishi maisha yale anayafaidi. Kwa jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho imekuja kwako ili sasa ikusaidie ili uweze kumiliki vitu vyako, uweze kumiliki maisha ya kiroho, Uweze kumiliki vitu vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Utakuwa mtawala na hakuna muonezi yoyote atakayekuja kukuonea kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baada ya kusema hayo, nikutakie baraka njema ya kuendelea kufuatilia vipindi vingine vya uchambuzi kama vile unavyoendelea kuona. Kwenye channel hii kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kama ulivyoona, kuna uchambuzi wa vitabu, kuna uchambuzi wa kitabu hiki cha jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na vitu vya kiroho. Lakini pia kuna mafundisho kabisa ya jinsi ya kufichua kwenye channel hii unayotazama. Lakini pia kitabu kimesomwa, kitabu unafuatilia kitabu hiki kimesomwa kwa njia ya video. Ukiendelea kuangalia huko ndani utaendelea kujifunza zaidi jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pia kwenye channel hii ili uweze kupata vitu vingi vitakavyokufaa kwenye maisha yako ya kiroho. Mtazamaji wangu wa channel hii, ngoja niombe sasa kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Umekuwa pamoja nasi tangu tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kipindi hiki, na sasa Bwana uko pamoja nasi. Watazamaji wanaonitazama wakapokee kwa neema kile ambacho wamejifunza na walichokisikia kwenye uchambuzi wa kitabu hiki, kiwafae katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.